Crazy Rocket now available on PMBet.
Shwari mzee wa kazi.
Uko vizuri?
Mungu ana bless.
Hauna wasiwasi?
Hakuna tatizo, hakuna shida, hamna wasiwasi. Kazi kwenu viongozi.
Leo Eh?
Kazi kwenu waandishi.
Naona leo una kazi leo.
Hamna kazi kubwa sababu uwanja ni wa Azam, lakini sisi ndio tuna manufaa nao makubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Vita ndio mechi yao leo.
Vita ni mwenyeji wa hii mechi, lakini hana uwenyeji mbele yetu sisi kwa sababu sisi ndio wenye nchi yetu. Yeye atapokuja kwetu, yeye bado atakuwa mgeni tu hata kama uwanja kanunua kwa bilioni ngapi.
Anasema leo amtoki hapa.
Maneno yake tu, anaamua kufukuzwa kazi kwa sababu ashazoea watu kama hao washazoea kufukuzwa kazi mwisho.
Yanga mnafukuzisha tu kazi?
Sio, hatujaanza na wao. Tumeanza na wengi nyuma yetu. Hao watafuata tu. Yeye tunaona kama amefuata njia zile ambazo wao walizozipita.
Wakina nani?
Majirani zetu wanajulikana. Sisi ndo Yanga ndo inaongoza kwa kufukuzisha wafanyakazi kwenye vilabu vinavyofuata.
Vipigo au nini?
Kwa vipigo.
Ala.
Si huwa tunaongea kwa vitendo. Mpira ule wa pantalila nyingi ulishapitaga.
Lakini kaka, siri hasa ni nini ambayo inawapa jeuri wananchi?
Kikubwa kwanza tulipitia nyakati ngumu sana huko nyuma. Na then Mwenyezi Mungu akatuonyesha njia, akatuletea mtu sahihi kwa wakati sahihi, kwa kipindi sahihi. Hakuna kitu kikubwa kwenye mpira kama uwekezaji. Engineer Hersi ni mwekezaji, ni rais mzuri sana wa klabu na pia yeye mwenyewe ni scout. Unapoambiwa scout ni mtu ambaye anaenda mwenyewe kwenda kufuata mchezaji na kuzungumza naye mchezaji. Kwa hiyo anajua mchezaji kwa sababu hata mwenyewe mpira anaujua kuchezea.
Ala.
Yeah.
Leo kuna ngapi hapa?
Washaongea sana. Kikubwa hapa tunachokifanya sisi ni kumtia adabu. Asipokuwa makini Vital'O atachezea miguu ya stuli kama aliochezea mwenye uwanja wake ambaye yeye kamuomba afanye uwanja wake wa nyumbani.
4.
Ndio kitachofuata kipigo cha 4. Sio tumeanza na huyo mwenye uwanja, anafuata yeye na kila atakuja mbele yetu.
Na ukiangalia magoli manne, ni wachezaji gani unaona leo wakiingia kambani?
Unajua kuna watu wengi wameishi kwa ukalili, haiza kuwa washamuona Dube, washamuona labda Maxi Mpia Nzengeli. Sisi hatuna forward, tuna forward. Naweza nikasema hatuna forward na tuna forward. Kila mchezaji kwetu sisi ni mfungaji.
Ala.
Yeah. Kwa hiyo siwezi kukwambia nani na nani, lakini mimi naamini wachezaji wangu wote wana performance nzuri na wako fiti na tayari wapo tayari kwa kupambana juu ya mchezo wa leo.
Bwana, wanasema kwamba Clatous Chota Chama alipokuwa kule alikuwa anaitwa Mwamba wa Lusaka, lakini alipokuja kwenu kama anaitwa Chama.
Haki yao kuongea kwa sababu walichokusudia kukipata sicho walichokipata. Sasa hivi wamebaki wana haha tu. Kuhaha kwao wao, leo watasajili huyu, kesho watasajili huyu. Imagine kwamba usajili usingefungwa, mechi ya kesho kutwa ambao wanacheza si ni kesho, pia nao wangesajili tena baada ya kuona kwamba hawana mtu sahihi, baada ya kupoteza mtu sahihi. Sisi tuna watu licha ya Chama. Hakuna nasikia sana wanazungumza kwamba mkataba wa Chama unasema lazima aanze. Hakuna mkataba huo ndani ya klabu. Mkataba wa kusema mchezaji Chama kaja pale lazima aanze, mkataba huo hakuna. Mkataba uliokuwepo pale wewe unaitumikia Yanga. Hiyo swala la kuanza kutoanza ni kazi ya mwalimu. Sawa.
Wewe pengine inakuumiza kuona Chama akianzia bench?
Haiwezi kuniumiza sana na sioni sababu kubwa ya kuona kama tunaumia. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni genius. Unapokutana na mchezaji kama Chama, lazima ujue hapa mimi nimekutana na mchezaji. Ila je, ndani ya klabu ya Yanga kuna wachezaji ni wengi zaidi ya yeye Chama. Chama pia ni mzuri na tunategemea kabisa uwepo wake na tunaamini kabisa. Sisi tuna wachezaji wengine hawajacheza baada ya nusu msimu mzima, ila wakienda kwao hao ni mastaa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.